Bado tupo kwenye banda la VETA na tupo na wagunduzi kutoka katika vyuo mbalimbali vya VETA, vyuo vingi vikiwa ni vile ambavyo vipo nyanda za juu kusini. Tunazungumza hapa na mtaalamu, ajitambulishe ni nani, atuambie VETA yeye ni mwalimu au ni mwanafunzi. Hichi tunachokiona hapa mbele anawaelezea wananchi ambao wanapita hapa ni kitu gani.
VETA Kipawa ipo Dar es Salaam kama unaenda airport. Inajihusisha na mafunzo tofauti tofauti, umeme, electrical, electronics pamoja na udereva. Lakini mimi hapa nimekuja kuwakilisha ufundi wa simu za mkononi. Pia unaweza ukajiuliza ni kwa nini niko kwenye haya maonyesho ya Nane Nane. Ikiwemo watu wengi wanajua kwamba haya maonyesho yanawakilisha wakulima na wafugaji. Lakini mimi nimekuja huku kwa sababu mbili. Moja kabisa, kuonesha kwamba chuo chetu cha VETA Kipawa kinafundisha mafunzo ya ufundi simu ambapo hakuna sehemu nyingine yoyote yanapopatikana. Kwa hiyo nimekuja ili kuwaonesha wananchi ambao wanahitaji fursa ya kupunguza mmomonyoko wa kutokuwa na ajira. Hivyo itapunguza watu kukaa mitaani, vijana ambao wanahitaji ajira. Tunafahamu kwamba sisi kama wananchi tunahitaji tupate fursa ambazo zitatupunguzia changamoto nyingi za maisha. Kwa hiyo siwezi kusema au nikaona mtu amesoma swala la ufundi simu alafu akazunguka mtaani huku anaomba ajira. Kwa hiyo VETA kama VETA inamwezesha mwananchi au muhitimu kuweza jinsi gani ya kujitegemea. Kwa mfano, kama mimi hapa baada ya hayo mafunzo nimejiajiri mwenyewe. Kama unavyoona hapa ninarekebisha simu na tatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Hivyo nawahamasisha wananchi waweze kuwaleta watoto wao kusomea hii kozi kwa sababu inapunguza mzigo kwenye familia pamoja na jamii zetu pamoja na nchi kwa ujumla. Ina fursa ya ajira ya haraka kuliko kozi nyingine yoyote. Nimeamua kuja kuonesha fursa hii kwa sababu moja au mbili. Wakulima pia nao wana watoto wanaowahitaji, nao wanahitaji kupata elimu. Hivyo basi ni fursa ambayo naona ingewafaa ili kupunguza mmomonyoko au watu ambao wanahitaji ajira wamekaa tu mitaani na hawana kazi za kufanya. Hivyo tutaipunguzia serikali yetu mzigo.
Na nimesoma fundi kozi ya ufundi umeme. Niko hapa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha vijana wa kike na wa kiume pamoja na wazazi kwamba wanaweza kuleta vijana wao katika kozi hii ambayo nimeisoma mimi, na zaidi zaidi nimeonyesha nimedisplay hapo ukutani kama unaweza ukaonyesha safari yangu fupi ya mafanikio tangu nilivyomaliza mafunzo haya ya ufundi umeme mpaka sasa. Nimemaliza chuo mwaka 2014 na hii ni fani ambayo naiishi katika maisha ya kawaida na ninafanya kazi ya ufundi umeme. Kwa hiyo kwa mfumo wa picha na video nimeonyesha hapo kama kuinspire au kuhamasisha kama nilivyosema vijana wa kike na wa kiume, lakini pamoja na wazazi kuleta vijana wao. Zaidi zaidi kuonyesha umahiri zaidi wa kile nilichokisoma, nimetengeneza paneli hii ambayo inaonyesha automatic switch na jinsi inavyofanya kazi. Automatic switch hii ni switch ambayo switch yenyewe ni hii hapa, na utendaji kazi wake ni inatumika kama ambayo automatic imetengenezwa kwa ajili ya backup au chanzo cha pili cha umeme kama inatokea umeme wa TANESCO unakuwa umekatika. Kwa automatic switch yenyewe ni hii hapa. Na huu ni mfumo wa umeme wa TANESCO, lakini leo hapa nina mfumo wa umeme wa sola ambapo ikitokea mfumo wa umeme wa TANESCO basi mfumo wa umeme wa sola uchukue nafasi yake bila mtu kwenda kucontrol. Imezoeleka kwamba ikitokea umeme umekatika wa TANESCO, kawaida ni lazima mtu atumwe au aagizwe au aende akawashe taa manually, akawashe I mean generator manually au akawashe mfumo wake wa sola.
Kwa manual, yani lazima mtu afike hapo. Kwa hiyo switch hii kazi yake ni automatic. Umeme wa TANESCO ukikatika, basi chanzo cha pili kitawaka. Na chanzo hiki nimechukulia hapa, naweza nikasema hapa ni kama TANESCO, ambapo ikitokea umeme unakatika, basi taa hii itawaka bila mtu kwenda kucontrol, na ni kazi ya hii switch. Kwa hiyo nitawasha taa yangu hapa ya umeme wa TANESCO ambayo nimeizima ili uone inavyofanya kazi. Nimewasha taa yangu hapo. Kwa hiyo naendelea na shughuli zangu hapa, au mtumiaji wangu anaendelea na shughuli zake hapa, ambapo nitakata umeme wa TANESCO uone chanzo hiki kinavyopokea umeme. Inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo hii ni kama backup ya umeme wa TANESCO ambapo inafanyika automatic, hakuna haja ya mtu kwenda kugusa au kufanya nini. Kwa hiyo shughuli za mtu zinaendelea kama kawaida. Lakini ikitokea umeme wa TANESCO unarudi, basi chanzo hiki kitamwachia TANESCO aendelee kufanya kazi yake, na ni backup ya umeme wa TANESCO. Kwa hiyo haifanyi kazi ikiwa TANESCO inafanya kazi.